The plight of two bright girls from Kiambu County hangs in the balance as they failed to report to Form 1 due to fee constraints. Esther Muthoni, who scored 439 marks and was admitted at Kenya High School, and Faith Wanjiru, who scored 418 marks and was admitted at Limuru Girls High School, are now afraid that the Form 1 slots will be given to other pupils. Michelle Ngele with that story.
We have admitted them to national schools of their choice.
That was the promise by Education Cabinet Secretary Fred Matiang'i as he released the results for the Kenya Certificate of Primary Examinations. True to the Cabinet Minister's word, these two girls, Esther Muthoni, who scored 439 marks, and Faith Wanjiru, who scored 418 marks, got admitted to their dream schools. But despite all that, their dreams hung in the balance thanks to their family's financial constraints. Faith could not have been happier when she got this admission letter to Limuru Girls High School, but she now fears that her spot will be given to someone else.
Karo ya Limuru Girls naona pamoja na vitu ina range 80,000 pamoja na vitu zote kununua.
Tafadhali nawaomba mnisaidie na kupata pesa za karo, kwa sababu nilikuwa natakikana kuenda shuleni leo, lakini nikikosa kuenda nafasi yangu itachukuliwa.
Esther Muthoni was admitted to the Kenya High School. We caught up with her together with her mother in Githurai Estate, preparing books she is required to buy. Her mother has only been able to get 7,000 shillings, and so they bought these second-hand books to reduce costs.
Ombi langu ni kwamba kama mtoto ameanziwa basari kutoka form 1, ni vizuri aendelezwe mpaka form 4, ndiposa kusikawe na mahali mtoto atafika na akose kumaliza masomo yake.
Despite the challenges, the girls remain hopeful.
Na nikikuwa mkubwa ningependa kuwa cardiologist.
Nikimaliza form 4 nataka kuchukua kosi ya udaktari ili niweze kusaidia watu.
Serikali ya kaunti ikaweze kusimama, MPs, MCAs wakaweze kusimama wote na watoto kama hawa.
Michelle Ngele, KTN News.